Mimi binafsi ukiniita ni chawa wa Chama cha Mapinduzi CCM, nakupa tiki kubwa kwa sababu ya karne hii ya sasa na nyakati za sasa nakubaliana. Siwezi nikakaa sehemu nikaona CCM inabagazwa wakati mimi nipo ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa mfano juzi nimeona kuna mtu mmoja pale alikuwa jeshi la polisi lilikuwa linafanya kazi yao vizuri. Sawa? Kwa mtu akawa anapigwa.
Umesema?
CCM imefanya kazi kubwa sana. Na ambao wanajua kweli tupu juu ya kazi nzuri na njema ambazo CCM imefanya ni Watanzania.
Furaha Panja, wewe ni kada wa Chama ya Mapinduzi CCM.
Yeah.
Furaha Panja, wewe ni mkereketwa wa Chama Mapinduzi CCM.
Yeah.
Furaha Panja, wewe ni mzalendo wa Tanzania.
Yeah.
Wewe ni chawa wa serikali na Dr. Samia.
Sawa.
Umekubali hiyo. Huyu ukweli.
Kaikaa kaka abaki sawa.
Huyu ukweli. Ehe, ehe.
Ni mzalendo huyo.
Sema TX tuko slow sana.
Eh. Maliza ehe. Ehe.
Kuna jingine tena.
Ehe.
Eh, eh, ehe, eh. Sema tena, sema tena, sema tena.
Katika tumemaliza.
Aya, ehe.
Ehe.
Mzalendo. Mbona sijaisikia hiyo?
Mzalendo tayari.
Hajaisema.
Ame
Kaiweka. Ilikuwa namba 3.
Hajaisema.
Labda turudi.
ilikuwa namba 3.
Yeah.
Wewe ni mwanachama Chama Mapinduzi CCM.
Ndio.
Ndio, tiki kubwa.
Wewe ni mkereketwa wa Chama Mapinduzi CCM.
Yeah.
Wewe ni mzalendo wa Tanzania.
Nchi.
Yeah.
Wewe ni chawa wa CCM na serikali yake na rais wake.
Sawa sawa. Ni kweli.
I like it.
Ujisiki kuumia ukiitwa we chawa?
Hapana, hapana. Katika maneno ya tafsiri ya neno uchawa kwa kipindi ya karne hii ya sasa, ni wengi wanaitafsiri katika negative sides, lakini kuna positive side ambayo ina faida yake. Na tafsiri ya neno chawa mimi binafsi naiweka ni kama sasa ni mfuasi au ni mshirika, ni muumini wa mtu fulani ama wa kitu fulani. Unaona, kwa tafsiri fupi maana yake ni kwamba ni labda ni mtu ambaye anaonesha mapenzi ya dhati na mtu fulani. Sasa kwa mfano unamuona mtu X ni rafiki yako wa karibu, sawa, anasema vibaya na side A. Wewe binafsi kama una mapenzi ya dhati na yeye, uwezi ukavumilia lile jambo, lazima utajitokeza utasema. Sasa hii ndo tunasema ndo tafsiri ya neno chawa ya karne hii ya sasa. Sasa mimi binafsi ukiniita ni chawa wa Chama cha Mapinduzi CCM, nakupa tiki kubwa kwa sababu ya karne hii ya sasa na nyakati za sasa nakubaliana. Siwezi nikakaa sehemu nikaona CCM inabagazwa wakati mimi nipo ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lazima nitatoka, nitaitetea CCM kwa namna yoyote ile. Wanasema mbwai na iwe mbwai. Siwezi nikapita sehemu nikakuta unambagaza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nitatoka nitamtetea kwa maslahi mapana ya taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo ukiniita chawa hainibezi wala sipungukiwi chochote, ninafaidika kwa sababu ninayemtetea ni yule ambaye anatetea maono ya Watanzania na kinatetea chama changu cha Mapinduzi kwa sababu kinatetea na kutafsiri maono ya Watanzania. Kwa hiyo niite chawa tu.
Kuna kitu nimenotice mimi hasa huko katika jamii na mitandao za kijamii.
Yeah. Yeah.
Anayewasapoti wapinzani anaonekana ndo mzalendo wa kweli
Ndio.
na mwanaharakati. Anayesapoti CCM na serikali yake anaonekana chawa.
Ni kweli.
Wakati wanafanya kitu kile kile, why nyie muonekane chawa, wale waonekane ndo wazalendo?
Yeah. Hakuna utofauti hapa. Kuna kitu kimoja, kuna keyword kubwa sana ambayo ni lazima watu waifahamu. Kuna mapenzi ya dhati juu ya jambo fulani ama ya kitu fulani unachokifanya. Sasa hapa ndo maana kuna side mbili tofauti. Sasa yule ambaye anakaa na kutetea, kwa mfano anaitetea serikali, sawa, ya Chama cha Mapinduzi CCM katika side A, sawa, anaweza akaonekana si mzalendo. Naona? Kwa sababu kwa mfano mimi naweza nikatokea hatua kama hii, nimeona Wabantu leo mlikuwa mnaonesha wodi ya wazazi, sijajua ni wodi gani hapa, mlikuwa mnaonyesha vizuri sawa,
Arusha Ngarenaro.
Arusha Ngarenaro.
Arusha Ngarenaro ndo ya kwanza, ya kwanza hiyo, sio? Sasa mimi nikiwa nakaa na kuitetea ama na kuizungumzia hiyo, kupongeza juhudi za serikali, side B inaweza ikasema mimi si mzalendo, chawa mimi bwana, bwana sifia sana.
Kupongeza chawa.
Lakini lazima tuwe wa kweli. Kabla hujaanza kuzungumza jambo lolote, utamaduni wetu sisi wa Tanzania, jambo la kwanza ni kusema kweli na kutoa shukrani. Neno asante. Neno asante ni utamaduni wa Kitanzania.
Kuna watu hawatoi asante.
Wako watu sasa, yule ambaye ukianza kwenye jambo X, kwa mfano Ndo kuna tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tuna wodi leo angale nalo hilo, sawa. Mwingine atakaa atasema, unaona? Tunashukuru kwa hili jambo. Lakini yuko mwingine ambaye atajitokeza na sasa kwa nini anaanza na asante? Kwa sababu Pititi umeanzia na neno asante utaonekana nini? Chawa.
Chawa.
Mm.
Ila yule sasa kumbe mtazamo wa mtu mwingine anataka wewe uanze moja kwa moja. Kwa mfano juzi kwenye Simba Day, mimi Pititi hapo, mimi ni mwana Yanga of course, na declare interest yangu Lakini na safi, nakupongeza, umesherehesha vizuri kwenye ile siku ya Simba Day.
Mhm. Yeah. Eh.
Na
Umefanya jambo zuri. Kwa nakupongeza kwa sababu Pititi hongera. Sasa wako watu watasema mimi si mzalendo.
Eh, eh, eh.
Nafanya uchawa kwa Pititi hapa. Lakini I'm correct. Performance yake aliyoifanya kwanza, it doesn't matter.
It was magnificent.
Alifanya vizuri ama kuna sema alionyesha makosa fulani, bado tuna haja ya kumpongeza kwa hatua kubwa aliyofikia. Na katika hilo Pititi, mimi japo kuwa ni mwana Yanga, mimi nakupongeza, ulifanya jambo zuri sana.
Eh.
Nimemtoboa kichwa kidogo sababu asije akapata bichwa hapa.
Wewe mtoboa kichwa.
Nilikuwa namtoboa.
Eh.
Isije likajaa likaenda.
Ah, ah. Basi natosha sasa, hapo utamfanya apate bonge la kichwa, ushindwe kubebeka.
Ehe. Kichwa ndio maana nilikuwa nalitoboa kila saa.
Limenizidia Kabila, endelea na maswali.
Sasa hapo hapo hapa tulikuwa tumeanza kugombana muda fulani hapa, mimi na Petiti na Sechelela Mazanda. Kwa nini Mazanja? I'm so sorry
Jamani, mpaka usema
Sichelela.
ndugu yangu, I'm so sorry.
Masanja hapa.
Sasa utasema mapanja.
Ni tutaenda kote kote.
Nimemix nikataka nitaje jina lake nikakuta ni
Panja, mapanja kweli.
Ndio.
sasa wanasema sasa watu kama nyie ambao ndo
Ndio. Yeah.
Ndo machawa.
machawa, ndo machawa.
Machawa, wewe ita tu machawa.
Sasa kwenye hizi kampeni ambazo zinaendelea, watu wanasema kwamba serikali ya CCM
Sisi.
Yeah.
haijafanya chochote ndani ya miaka 4, unaelewa eh?
Yeah. Ndio. Ndio.
Alafu nyie kwenye ma stage humu mnasema mmefanya, na kuna baadhi ya muda mnatuonyesha kabisa kwamba hivi ndo tulivyovifanya, angalia barabara, angalia afya, vituo vya afya, sijui ni nini.
Yeah.
Sasa mbona hamviweki wazi kipindi hiki cha campaign? Kwa nini amvipi nguvu?
Amvipi nguvu kuzungumza?
Yani okay, sasa kama wewe ni chawa sasa hapo, si ndio?
Yeah. Ndio.
Wanasema mimi nimesimama hapa nasema hivi, barabara zote zimekamilika.
Yeah. Yeah.
Yani huo ndo nguvu ambao alikuwa na, ndo tulikuwa tunagombana hapa
Yeah.
Okay.
na Petit. Kwa nini?
Machawa wasemi.
Macha.
Machawa aseme sasa.
Yes, kama ulikuwepo.
Sasa sema.
Kwanza ambao wanaweza wakaonesha hiyo mitazamo ni Watanzania.
Okay.
Ni Watanzania wao ndo wanajua nini serikali imefanya. Na kwa namna moja ama nyingine sote tulioko hapa tunajua nini serikali imefanya.
Mm. Mhm.
Of course kazi kubwa ya CCM ni kueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa maana ya mwaka 20 mpaka 25.
Mm. Mhm.
Nini CCM imefanya. Na ni wajibu wa kila mwanachama wa CCM kueleza kazi nzuri na njema ambazo CCM imefanya. Ndio maana viongozi wetu kila siku wanatuasa tuseme.
Mm.
Lakini jambo la pili ni kuelezea utekelezaji, tunasema kwamba vipaumbele vya ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa mwaka 25 mpaka 30. Mimi leo binafsi kwa sababu wako wengine wananiita chawa, nitaamua niseme nini serikali imefanya kwa miaka mitano, kwa maana mwaka 20 mpaka 25. CCM imefanya kazi kubwa sana, na ambao wanajua kweli tupu juu ya kazi nzuri na njema ambazo CCM imefanya ni Watanzania. Na hawana hata uwadanganye kivipi kwenye mitandao ya kijamii kwamba CCM haijafanya kitu, Watanzania ndio wanajua nini CCM imefanya. Mimi mpaka sasa nimezunguka mikoa yote 10 na Mheshimiwa Rais
Mm.
Ya kampeni eh?
Mm.
kwenye kampeni.
Mm.
Wananchi wana imani kubwa sana na serikali yao. Wananchi wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi CCM kwa sababu ya kazi nzuri na njema ambazo CCM imefanya. Leo wako watu ambao walikuwa wanapata changamoto ya kupata usafiri kwa maana wanatumia muda mrefu kutoka Dar es Salaam.
Kufika kwenye mikutano
Kwa mfano tuachana kwenye mikutano sasa, kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Leo mama kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuhakikisha kwamba tunatumia zaidi ya masaa 3 kutoka Dar es Salaam kufika Dodoma.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukafanya shughuli zako ndani ya muda mfupi kwa siku moja na bado ukaliturn back tena Dar es Salaam.
Mhm.
Manake nini? Manake ni kwamba kuna faida kubwa ambayo moja tunazalisha, tunasema uchumi mkubwa wa Kitanzania.
Mhm.
Lakini pia uchumi wa Kitanzania kama taifa, lakini pia na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa sababu mtu ana uwezo wa kufanya shughuli yake kwa muda mwafaka. Lakini pia katika hilo uboreshaji wa miundombinu ya barabara.
Mm.
Hapa Pititi alikuwa anazungumza hapa, ameanza mwanzo vizuri kwamba Wako pia wananchi ambao walikuwa wanapata hadha, wananchi ambao walikuwa wanapata wakati mgumu kuhudhuria kwenye mikutano ya hadhara kwa sababu ya ukosefu wa miundombinu ya barabara. Leo hii mimi ninachokwambia, Tanzania hii kila sehemu kuna uunganishaji wa miundombinu bora ya barabara. Kwa maana miundombinu bora ya barabara ambayo ni inapitika kwa njia ya lami. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba serikali hii sikivu ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa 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 sana. Lakini pia ukienda bado kwenye huduma ya maji safi na salama, leo wananchi wanaopatikana katika mikoa ya vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama zaidi ya asilimia ngapi? 85. Lakini mijini zaidi ya asilimia 95 huduma ya maji safi na salama tunaipata. Elimu ndio usiseme.
Basi unajua
Sasa hiyo ndo wanataka yani.
ukishagusia tu maji kuna comment huwa zinakuja pale, Goba kapata hatuna maji
We. Au ukisema barabara
Yes.
siku ya pili, siku ya tatu.
watu watataja sehemu zao.
Sikiliza nikwambie, yani ukitaka leo nilikuwa napitia page ya DAWASA.
Yeah.
Nilikuwa naipitia. Ni jamani, wakawa wameweka ile nani ya bill, sijui jamani wanawakumbusha kulipa bili.
Ndio.
Jamani ukisoma hizo comment
Comments ni nyingi.
ndo utajuta.
Hivi unasemaje watu wanapata huduma za maji alafu mdao kuna malalamiko watu
Yaani kuna malalamiko
Yeah.
hawana maji?
kuhusiana na maji.
Hiyo ipo.
Hapo unapigaje uchawa?
Hapo unapigaje sasa hapo utaambiaje? Mifumo au?
Hapana, si mifumo.
Ehe.
Unajua changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, kwanza moja ni changamoto ya kitaaluma, ni professional, it's not a politics.
Okay.
Na sisi pia wengine wanasiasa hatuwezi kuzungumzia jambo kama hatutopata takwimu kutoka kwa wataalamu.
Okay.
Lazima tupate takwimu kwa wataalamu wanasemaje. Sasa changamoto ya huduma ya maji safi na salama, kuna mambo mengi. Sisi tunaangalia general, sawa? Tanzania je, mpaka sasa tuna upatikanaji wa asilimia ngapi za huduma ya maji safi na salama kwa upande wa mijini? Ndio maana nikasema tupo zaidi ya asilimia 90.
Okay.
Huduma ya maji safi na salama inapatikana. Sasa ziko changamoto nyingi. Moja maybe ni jiografia. Sawa? Zinaweza zikaasili baadhi ya maeneo kukawepo na upungufu wa maji safi na salama. Kwa mfano kama unavyozungumzia Goba. Sawa? Kwa maana ya kwamba, lakini pia ziko changamoto za kimazingira.
Kwa namna ya kwamba gani tena? Mbona hujamaliza? Kwa namna ya kwamba?
Jiografia kwa mfano kama hiyo nazungumzia kwa nyakati hizi labda kuna kipindi hapo katikati Dar es Salaam ilikuwa na changamoto sana ya maji.
Jiografia. Ah, bala. Tulikuwa tunaoga za chupa.
Sana, sio? Lakini ukweli uliokuwepo, sawa, kulikuwa na ukame.
Tunachoshukuru Mungu sisi ambao tunaishi single, vyoo vyetu tunatumia wenyewe.
Unaona? Ndio.
Hey, kwa kweli.
Kuna mmoja hapa sitomtaja jina, alilalamika maji yamekata, nauliza jamani, kwani hamjakatwa maji?
Na
Ni kwa ha? Unataka niunganishe kwa nini nilikuwa naangalia page ya DAWASA? Unataka nilizungumzie hili swala sasa hivi hapa?
sasa
Example ziko huko huko ndani.
Nimeshikwa na kigugumizi.
ilibidi watu wanakula mitori na uji
Oya.
I say.
ili walau.
Sasa ziko changamoto ambazo ndio nimekasema yamkini sehemu ambapo kuna upatikanaji wa maji, sehemu ya vyanzo vya maji, wako wananchi ambao wanafanya uharibifu wa kutosha. Ndio maana sisi kama Watanzania tuna wajibu wa kulinda vyanzo vyetu vya maji.
Okay.
Unaona? Lakini pia maybe kuna changamoto pia ya kitaalamu, mitambo pia imepata itilafu. Bado kumbe hata wale wataalamu wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanafanya maintenance kila siku kwenye mitambo ile ya maji. Sasa wajibu wetu sisi ni kuendelea kukumbushana. Panapotokea changamoto na kasoro, si kwamba serikali haijafanya. Kwa sababu tunachokitazama, je, kuna maji? Bomba mwananchi ameunganishiwa, ndio kaunganishiwa. Tafsiri yake ni kwamba sisi tumetekeleza. Hizi nyingine zinakuwa ni changamoto ndogo ndogo ambazo kimkini zinataka tu ni masuala ya kiutaalamu ambazo haziwezi hata zikachukua siku moja. Sisi Watanzania tuna hiyo kasoro. Siku moja umeona hiyo jambo alipo, kwa mfano hamna maji, utakaa na kulaumu tu.
Ndio kuishi naye. Ila
Lakini maeneo mengine watu wanapata maji. Watu wanapata maji.
Okay, that is 50-50 somehow.
Kwa kuna upatikanaji wa maji alafu kuna changamoto ya kukosa huduma
Ngoja nilikuwa nataka
Ya maji.
ya maji.
Good.
Ni kama vile unasema shule hii imefaulisha kwa kiwango cha asilimia 95 labda
Ndio. Ndio.
95.
tuseme, lakini
Lakini kuna cha
yuko yule ambaye alipata 0
Kuna asilimia zake zingine, yes.
Ewa.
ambayo haiondoi ufaulu wa kiwango ya
Sahihi kabisa.
okay.
juu ya mwanafunzi.
Yeah.
Okay.
Okay, yani mimi kwenye hapo hapo kwenye changamoto I wanted to nikuulize kwa mtazamo wako.
Yeah.
Yani sasa tunaongea changamoto, right?
Ndio.
Upinzani, yani propaganda za upinzani inaweza kawa pia one of the things ama ni sources ambazo zinaingiza kwenye hiyo kuleta kuonesha kwamba mafanikio yenu yasionekane kwa sana kwa sababu ya propaganda za upinzani.
Yeah. Propaganda zina namna mbili. Ipo propaganda ambayo unaweza ukaizungumza, sawa, Wananchi wakakushangaa kwa nini unazungumza hili.
Mm.
Sawa? Kwa sababu bado haijaaksi maisha yao ya kila siku ambayo wanaishi. Sawa? Kwa mfano leo utasema kuna ukosefu wa huduma ya maji safi na salama. Lakini wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Utasema leo kuna ukosefu wa elimu, hamna elimu, tumefeli.
Mm. Mm.
Lakini leo watu wanapewa elimu, tena elimu bure.
Mm.
Unaona? Sasa ukizungumzia hiyo propaganda, watu watakaa na kushangaa ambao ndio wanufaika wa kile kitu.
Mm.
Kwa hiyo katika namna hiyo tunasema propaganda yako imefeli.
Mm.
Yaani kama ni mwalimu darasani anakupa zero kwa sababu ulichokizungumzia hakija aksi maisha yao. Ziko baadhi ya propaganda ambazo kimsingi zinaweza zikaharibu taswira na aiba ya Kitanzania. Kwa mfano, kwa sasa kuna propaganda ambayo inatembea na ndugu zetu wa upinzani, wanafanya kazi ya kugombanisha ama kuchonganisha, kuleta roho ya fitina, ufitinishaji, kuleta chuki kwa wananchi, sawa, baina ya serikali pamoja na wananchi, lakini pia baina ya serikali, sawa, baina ya chama pamoja na wananchi.
Mm. Mm. Wananchi.
Propaganda ya aina hiyo ina athiri moja kwa moja, sawa, ya kuleta vurugu na uchonganishi wa amani katika taifa letu. Propaganda aina hiyo sasa tunaweza kusema hiyo sio, kwa sababu automatically ina athiri maisha ya watu wa kila siku.
Mm.
Leo ukianza kuzungumzia kitu kidogo ambacho kimefanyika, kwa mfano juzi nimeona kuna mtu mmoja pale alikuwa jeshi la polisi lilikuwa linafanya kazi yao vizuri. Sawa, kwa mtu akawa anapigwa.
Umesema ulikuwa unafanya
Jeshi la polisi lilikuwa linafanya kazi yao pale, mtu anapigwa, sio eh?
Kazi yao vizuri.
Umesema vizuri.
Vizuri, umesema vizuri.
Ilikuwa inafanya kazi nzuri eh?
Ah.
Ilikuwa inafanya kazi nzuri.
Sasa chawa
Sasa itaonekana kuwa
Ehe.
unataka
chawa. Itaonekana kuwa chawa. Maana nini? Najenga hoja hapa ili tuelewane vizuri, sawa?
Okay.
Juzi kulikuwa na mkutano pale, kesi fulani ilikuwa inaendelea pale Mahakama Kuu, sawa? Ikatokea baadhi ya wananchi, nafikiri kila mtu aliona video mjengeo.
Mm.
Lakini sasa wako watu wakatumia wapinzani sasa. Wanaitumia ile video kuwa sehemu ya kuichonganisha serikali na wananchi ama vyombo vya dola pamoja na wananchi. Katika minajili ya kipropaganda sasa ukija kuitazama ile inachafua ama inaharibu aiba na amani ya Watanzania.
Lakini
But do you
Uchonganishi.
si ndio kweli, kiukweli kitu kinachoendelea.
think
Sasa bora mtu aandike. Unajua kuna namna mtu anaandika katika reference ambayo kina ukweli ndani yake, ana data za kutosha.
mm.
Yaani unavyotaka kutoa taarifa, sawa, kisource, takiwa utoe taarifa za ukweli.
Okay.
Ila sasa nimeona wengi katika peji zao, hii kitu haikubaliki, kwa nini polisi amempiga huyu kwa sababu ilitokea hivi na hivi. Lakini kumbe ukweli ni kwamba ajui ni hatua gani ambazo zimefanyika mpaka yule mtu akapigwa.
The Bantu, the Bantu.